Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Okay, welcome to this moment, welcome to this channel, Ponciano TV. Welcome so for more details and more info. Asante mtazamaji kwa kuwa wewe ni mwanafamilia zaidi ya mwanafamilia, unaungana na maelfu ya watu kutufuatilia hapa hapa katika channel hii. Usisahau tu kusubscribe na notification, gonga kengele, basi yote yatakufata hapo hapo kiganjani mwako. Tukumbuke jana Rais Dr. John Pombe Magufuli alikuwa na mkutano wa kukutana na Baraza la Taifa la Kibiashara nchini. Rais Dr. John Pombe Magufuli ametoa wiki moja kwa waziri kufanyia kazi changamoto na maoni yaliyotolewa na wafanyabiashara katika mkutano wa 11 wa Baraza la Taifa la Biashara ili kuweza kutatua kero zao. Amewataka mawaziri kuandika maelezo yenye majibu na changamoto na maoni hayo na kuwasilisha kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ili serikali ifanye kazi na kuimarisha mazingira ya biashara, uwekezaji hapa nchini. Rais Magufuli ambaye ni mwenyekiti wa baraza hilo ametoa maagizo hayo jana wakati akihitimisha mkutano huo ambao wafanyabiashara na wawekezaji kutoka sekta mbalimbali walipata nafasi ya kueleza maendeleo ya shughuli zao, changamoto zinazowakabili na mapendekezo ya kuimarisha biashara na uwekezaji hapa nchini. Miongoni mwa changamoto zilizoweza kuwasilishwa katika mkutano huu ni pamoja na utoaji wa kodi unaoathiri biashara za wawekezaji, urasimu wa taasisi za serikali, udhibiti wa bidhaa za kutoka nje ya nchi zinazoathiri uzalishaji wa bidhaa za ndani, uwepo wa sheria na kanuni gandamizi kwa biashara na uwekezaji, na utendaji usioridhisha kwa baadhi ya maafisa wa serikali. Rais Dr. John Pombe Magufuli katika mkutano huo alisema, "Nataka kuambia kwa dhati kabisa, serikali ninayoiongoza haiwachukii wafanyabiashara, inawapenda na itawaunga mkono. Kama nilivyowaambia huko nyuma, huu ndio wakati wenu wa kufanya biashara. Fanyeni biashara zenu na lipeni kodi. Hizi changamoto tumezipokea na tutazifanyia kazi." Kwa upande mwingine, Rais Dr. John Pombe Magufuli ametoa wito kwa wafanyabiashara hao kuhakikisha wanashiriki katika miradi mikubwa inayotekelezwa na serikali ikiwemo ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kisasa, standard gauge, mradi wa umeme katika maporomoko ya mto Rufiji, mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta la kutoka Hoima Uganda mpaka bandari ya Tanga Tanzania. Na amewataka wafanyabiashara wanaofanya vitendo vya udanganyifu katika kodi na uingizaji wa bidhaa wabadilike. Una maoni gani kuhusiana na mkutano uliofanyika jana na maneno ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na biashara, watu wafanye biashara, na huu kaahidi kwamba ni mwaka au ni muda wa kufanya biashara, ila tu kodi zilipwe kwa wakati. Asante mtazamaji, wewe unaendelea kutufuatilia na umekaa pamoja nasi hapa hapa. Usisahau kusubscribe, follow me Facebook, Twitter pamoja na Instagram as Naida Daniel. Enjoy.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.